Hii ndo tofauti kubwa sana kati ya mataifa haya mawili, yaani taifa la Tanzania na nchi zilizoendelea. Wakati wabunge wetu na bunge zima likiwa bize kujadili masuala ya mipira, masuala ya TFF, sijui masuala ya Yanga na Simba, ndivyo huko Ulaya wako bize kudiskasi kwa nini Tanzania tumewekwa kwenye kundi la nchi hatari zaidi. Yaani Tanzania tumewekwa sawasawa na Kongo, Sudani Kusini, Sudani, Gaza. Yaani na sisi tumefikia hatua ya kuwekwa na hizo nchi. Da, inauma sana, inauma sana. Na hii yote ni kutokana na kile ambacho kimetajwa kwamba Tanzania kuna machafuko makubwa. Tanzania kumekuwa na matukio ya ajabu, watu kupigwa, kutekwa, watu kupotea. Na hii yote imekuja baada ya hili sakata la kukamatwa kwa Tundu Lissu. Hatimaye bunge la Ulaya likaamua kuweka mjadala kuhusu Tundu Lissu. Nini hatma? Je, kuna kitu gani ambacho Tanzania tunaenda kuathirika ama kunufaika nacho kupitia hili bunge la Ulaya? Unaambiwa sasa kuna mawasilisho ama wabunge wamewasilisha mapendekezo ya miswada ya maazimio yenye misimamo ama msimamo wa pamoja. Kuna mambo kama manne ambao wao wameyalenga. Embu kaa nami ili uweze kujua ni mambo gani hayo ambao wao wamelenga. Na hayo mambo hata askofu mwanasheria msomi ama wakili msomi wakili Mwabukusi aliweza kuyaelezea, na ndo kweli wao pia wanasimamia hayo mambo manne. Jambo la kwanza wanaishutumu vikali ama wanaishutumu ama wanatupa lawama kukamatwa kwa Tundu Lissu na mashtaka ya uhaini yanayomkabili, wakiyataja kuwa ni mwelekeo wa kisiasa. Yaani hizo kesi zote zinatajwa kwamba sio kesi tu za kawaida kwamba Lissu anapewa, no. Yaani inaonyesha kabisa kuna usiasa ndani yake. Namba mbili, kudai kuachiwa kwake mara moja bila masharti na kufutwa kwa mashtaka hayo. Yaani wanataka Tundu Lissu aachiliwe huru na hizo kesi alizonazo ama hayo mashtaka alionayo yafutwe. Namba tatu, kuhimiza serikali ya Tanzania kuheshimu haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na kuhakikisha ushiriki wa vyama vya upinzani katika uchaguzi Oktoba 2025. Yaani wanachotaka Tanzania iheshimu haki za kibinadamu, yani uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujieleza, hivyo vyote vipo katika haki ama tuseme mambo ambayo binadamu ni lazima uwe nayo na ana haki na wewe. Lakini pia unakumbuka kuna ile taarifa kwamba Chadema haitoshiriki uchaguzi. Unakumbuka walisema eti haijasaini, kwa hiyo haiwezi ikashiriki uchaguzi. Hilo ni jambo la tatu. La nne, kutoa wito kwa Umoja wa Ulaya na nchi wanachama kufuatilia kwa karibu hali ya haki za kibinadamu nchini Tanzania na kuchukua hatua stahiki endapo hali hiyo itaendelea kuzorota. Sasa haya mambo manne nilokutajia, kuishutumu vikali serikali kukamatwa kwa Tundu Lissu. Hii ya pili ni kudai kuachiwa mara moja Tundu Lissu bila masharti. Ya tatu ni kuhimiza serikali ya Tanzania kuheshimu haki za binadamu, na ya nne kutoa wito kwa Umoja wa nchi wanachama wa Ulaya kulinda, yani lazima walinde haki za binadamu, yani kuwa nao karibu, na kuna vitu ambavyo wakiona kama hiyo hali inazorota, basi kuna vitu wao wanafanya. Sasa hivi ndo vitu ambavyo hata wakili msomi Mwabukusi na yeye aliweza kuvitaja, lakini kuna vitu ambavyo vilienda kutaja kwamba hiki ni kitu ambacho Watanganyika, yani hapa hajaweka Watanzania, Watanganyika imekuwa ni kilio chao kikubwa, yani kikubwa. Jambo la kwanza ni tume huru ya uchaguzi, hifadhi ya ulinzi wa maisha yao. Lakini kuna hii kuona tume maalum ya kimataifa ikiundwa kuchunguza wimbi na makumi ya Watanganyika wanaopotezwa.
Yani kunakuwa na hivi vitu, yani ndio wanasema kwamba wengi wanatamani Watanganyika kuona vitu kama hivi. Yani hii haijajumuishwa Tanzania na Zanzibar, wao wamesema tu Tanzania nini Tanganyika, yani huku kwetu sisi bara. Kwa hiyo ndo anazungumzia vitu kama hivyo, lakini wanasema kwamba hamu ya kuwa na bunge litakalo linda rasilimali za Tanganyika kwa manufaa ya Watanganyika, kuwa na katiba mpya inayotokana na wao, hamu ya bunge lao la Tanganyika litakalojadili mambo yasiyo ya muungano, hamu ya serikali tatu ili kupata serikali yao ya Tanganyika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo pia huyo wakili msomi Mwabukusi alivizungumza ama alivitaja kuhusu hiki ambacho kinaendelea, na tumeona swala la Tundu Lissu linachukua nafasi kubwa sana kwa sababu ni Watanzania wachache wanaopata hiyo nafasi ya kuweza kujadiliwa kwenye bunge la Ulaya. Kwa hiyo ngoja tuone nini hatma na tamko la mwisho kabisa ni lipi. Basi usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye.